Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru wa kupata habari hizo, yaani za burudani na matukio mbalimbali pia. Ni muda mwingi ama si mrefu sana nimekuletea habari juu ya madhara ya unafiki, lakini pia end product ya kitu ambacho unakifanya, hususan kama unakuwa ndumila kuwili kwa lugha nyepesi, kwamba unang'ata na kupuliza kwa wakati mmoja. Kumekuwa na madhara mengi sana, na unaweza ukajikuta wakati mwingine ukapoteza hata utu wako, ile thamani yako ya kuishi ikawa imepotea kabisa. Sasa kwa kukuthibitishia hilo, nimekusogezea jirani baadhi ya vielelezo ambavyo vinaonyesha dhahiri kwamba kweli usaliti ama unafiki so kitu kizuri. Tunajua ni wengi tunamfahamu Mwijaku kwamba ni muda mrefu sana amekuwa katika upande wa Harmonize, lakini pia amekuwa upande wa Ali Salehe Kiba. Sasa hivi karibuni amebadilisha mwelekeo wake, amebadilisha upepo wake na kuwa upande wa Diamond Platnumz, japo ameingia huko kwa akili kubwa sana. Saizi anamsifia kwa kutumia tekniki kubwa sana ambayo pia wataalamu wa mambo tayari wameshainyaka na wameshaelewa msimamo wake uko wapi. Ikiwa tumebakiza siku moja mbili hivi kuelekea uzinduzi wa kwenye listening party ya album ya Harmonize inayoitwa High School. Sasa Mwijaku anazidi kuhaha mara baada ya kugundua kwamba pande hizi mbili zote wameshatambua unafiki wake. Sasa ameenda mbali zaidi na kujitetea huku akiweka wakfu kabisa na kuonyesha kukubaliana na kila jambo analolifanya Diamond Platnumz. Kwa mfano, amejaribu kuzungumzia mazingira na mahusiano kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, maana ndo habari ambayo inazungumzwa sana kwa sasa, ambacho yeye mara baada ya kuweka picha ya Zuchu akaandika ujumbe mrefu sana ambao mimi nitakupitisha ili na wewe ujue ni kwa namna gani Mwijaku akili yake anaijua mwenyewe. Yeye ameandika hivi: namna mojawapo ya wewe kuwa mwanamke bora na mwenye busara ni kuwa na uwezo wa kujua na kutambua mwanaume sahihi na kisha kumkeep, yani kumtunza. Hapo kumbuke kwenye picha kaweka picha ya Zuchu, alafu caption ndo hii ninayokusogezea jirani. Anasema wanawake wengi wanafunga na kumuomba Mungu awape mume bora, lakini wanashindwa kumtambua pale anapokuja katika maisha yao. Kwa wanaosoma Biblia, Abigaili mke wa Nabali anatabainishwa kuwa kwa namna alivyokuwa na uwezo wa kutambua mwanaume bora. Unaambiwa Abigaili alivyosikia kwamba Daudi anakuja katika mji uliopo kulipiza kisasi kwa mumewe Nabali ambaye alimtukana Daudi, alijiandaa haraka haraka, akaandaa misosi mitamu na kukimbia kwenda kumpokea Daudi. Na alivyoonana naye tu alimuinamia na akazungumza maneno matamu ya kumpamba Daudi ambayo kwayo Daudi hajawahi kuyasikia kwa mtu yeyote yule. Alimsifia kuhusu ukuu wake Daudi. Alimwambia kuwa ulimwengu mzima una taarifa ya namna Daudi alivyo mbabe wa vita. Alizungumza maneno matamu sana juu ya Daudi, na maneno hayo yaliunganisha kabisa moyo wa Daudi. Yaliugandisha kabisa moyo wa Daudi. Samueli wa kwanza sura 25 mstari wa 18 mpaka 32 akawa amekoti hapo. Anasema maneno matamu yakamfanya Daudi agairi mipango ya kumwangamiza Nabali na akarudi alikotoka. Wiki moja baadaye Nabali mume wa Abigaili alifariki kwa kupigwa na Mungu. Daudi akamtumia Abigaili WhatsApp message akamwambia, hapa katufunga Mwijaku, japo naye kacheka. Nimesikia kuwa mumeo amefariki, ninapita katika mji wako kesho. Je, utapenda upate kahawa na mimi? Kilichotokea kilibaki kuwa historia. Abigaili akawa malkia wa mfalme Daudi. Kuolewa na mtu sahihi sio kuomba tu, bali inaendana na uwezo wako wa kujitambua wewe binafsi.
Vipaumbele vyako visivyoathiri matakwa ya huyo mwanaume. Kutambua mwanaume sahihi anapokuja kwako na kufahamu ni jinsi gani utamkamata kwa maneno matamu ya kinywa chako. Yes, mkamate kwa busara zitokazo kinywani mwako. Akaweka hashtag Ask Mwijaku, hashtag hatukufundishi. Watu wengi wamereact kwenye hii post ambayo ameiweka Mwijaku, lakini hajaishia hapo tu, akaja akaweka ujumbe mwingine mrefu kidogo. Anasema mwanaume unatakiwa kuwa na ubongo wenye macho kujua wazo linalokwenda na masikio yenye mizani, mwenye mzani wa kupima kila kauli, na moyo wenye utulivu kuweza kuwa na subira katika uwekezaji wa mapenzi. Anasema mtandao wa www.fortune.com unaonyesha thamani ya bei ya viungo vya mwanadamu. Moyo una thamani ya dola milioni 1.4. Hizi ni sawa na bilioni 3 milioni 241 na 62,369.86. Kwa hiyo unapompenda mtu kwa moyo wako wote, jua umewekeza zaidi ya bilioni 3 kwake. Returns ya uwekezaji wako inatakiwa kuwa furaha, amani na vicheko. Ukimpenda mtu hutakiwi kutoa hata shilingi moja. Ukiona unampenda mtu halafu anaomba pesa kuanzia vocha, kusuka, nguo, vunja mkataba na uwekezaji wa upendo wa bilioni 3. Anza kujipenda mwenyewe. Baadhi ya wanawake siku hizi ama degree lakini ana degree lakini anaomba pesa za kufanyia birthday party, kwenda out na hana ajira wala wazo la biashara. Mwanamke wa aina hii liability, hafai kabisa kwenye maisha wala ndoa, sababu ana mbegu ya kuharibu kizazi. Ukiona mwanamke haombi pesa kisha anakupenda na kukuheshimu, jua huyo ni asset. Mpe mtaji kuwa mwekezaji mzuri kwake, sababu mwanamke bora huwa na mume bora. Mwanamke wa namna hii ndio wajenzi wa familia wanaoendeleza vizazi. Kuhonga ni udhaifu na kumhudumia mwenza wako ni jukumu lako. Kuna tofauti kubwa kati ya kuhonga na kuhudumia. Mwanamke bora haombi pesa hata siku moja. Ask Mwijaku, hatukufundishi. Hii imepokelewa vizuri sana na baadhi ya watu. Wanasema ukiachana na uchawa kaka, ukafanya hii darasa na kutoa madini ya chakula cha ubongo kama haya, hakika tutafika mbali sana. Of course wengi wanamzungumzia Mwijaku kwamba ni chawa, lakini pia si chawa tu. Kinachokuja saizi kwa upande wake ambacho ni hatari zaidi ni kugonganisha pande mbili hizi ambazo pande tatu kwa sasa ambazo ni antagonistic. So what we have to learn from Mwijaku is anafanya hivyo for survival, lakini anaweza akapoteza imani kwa watu muhimu ambao wanaweza wakamweka mjini vile vile. Nini maoni yako? Acha comment hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapo, usisahau kusubscribe pamoja na kutana on notification ili uweze kupata video zetu zote punde tu zinapowekwa hewani. Kushare na ndugu jamaa na rafiki si dhambi wala mwiko. Fanya hivyo kwa wingi zaidi ili tuzidi kuongezeka katika familia yetu. Maana Hatua TV with you everywhere.